Aliyeongoza kura za maoni ateuliwe au apendekezwe. Dr. Nchimbi ameyasema hayo. Chama cha Mapinduzi CCM kimeelekeza kuwa katika mchakato wa uchujaji na uteuzi wa wagombea wa nafasi za ubunge, uwakilishi na udiwani katika uchaguzi mkuu 2025, mgombea aliyeshinda kura za maoni apewe kipaumbele cha kuteuliwa au kupendekezwa na vikao husika ili mchakato mwingine uendelee. Kwa mujibu wa barua ambayo inaonekana kuwa tarehe 9 Agasti mwaka 2025 ikiwa imeandikwa na katibu mkuu wa CCM Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, imeeleza kuwa iwapo vikao vitaamua kutomteua mgombea aliyeongoza kura za maoni, ni lazima viwasilishe ushahidi usio na shaka wa kukiuka maadili mbele ya sekretari ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa. Aidha, imeelekeza kuwa mwongozo huo unazingatia kanuni ya uteuzi katika vyombo vya dola toleo la Machi 2025 fungu la kwanza 5 na fungu la 3 9 1a, ukiwataka watendaji wa chama kuhakikisha vikao vinatenda haki ili kuepusha migawanyiko na malalamiko ndani ya Chama cha Mapinduzi. Katibu mkuu amesisitiza kuwa utekelezaji wa mwongozo huu ni muhimu kwa mustakabali mwema wa maendeleo ya uhai wa chama, akiwataka makatibu wa mikoa na watendaji wote kuzingatia katiba, kanuni na miongozo ya Chama cha Mapinduzi wakati wa utekelezaji wa majukumu yao. Lakini aliyeongoza kura za maoni ateuliwe au apendekezwe. Dr. Nchimbi amesisitiza hivyo. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Inakumbukwa katika uchaguzi uliopita ule wa mwaka 2020 yuko aliyeshika nafasi ya tatu katika kura za maoni, kura za wajumbe, lakini ndio akapitishwa. Lakini kwa safari hii aliyeshinda ndio apendekezwe kwa mujibu wa Dr. Nchimbi.